Ndizo zinaweza kusaidia mwanamke mwenye sifa ya kushika ujauzito angalau wa mtoto mmoja, basi lile yai lake liweze kugawanyika mara mbili ili kuweza kupokea mbegu zaidi ya moja, ambayo ndio inatoa sifa ya kumwezesha kushika ujauzito wa watoto pacha. Na si tu pekee shuhuda, watoto hawa unaowashuhudia ni familia yangu, na wengine walisema wazi kwamba sasa inaweza kawa labda ni kwa sababu umepata mke labda katika familia ambayo labda kwenu kuna mapacha au kwao kuna mapacha. Kwa bahati nzuri ni shuhuda iliyo wazi, mapacha wengi katika familia yangu ni wadogo kuliko mapacha wangu. Hawa mapacha unaoona hapa nimesimama nao, hawa mapacha ni vijana wangu, ndio first born wangu.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Habari ni nzuri, karibuni sana. Ya, karibuni sana kwa sababu fanyia huduma. Ya zaidi ya yote tu, labda kwa yule ambaye ni mtazamaji mpya, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, mkurugenzi mtendaji Fadhaget Nutrition Science, ambapo tunapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Africana. Zaidi ya yote pengine kwa machache ambayo umezungumzia, ni wazi kwamba tumekuwa tukihusika na magonjwa mengi tofauti tofauti, lakini tu si pekee kwa Dar es Salaam, ni takriban nchi nzima. Maana tumekuwa tukihusika na kuandaa virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyosugu. Na tunashukuru kwa sababu tumekuwa pia watu wanapotutembelea wakifanikiwa wanawaelekeza wengine na vitu vya namna hiyo. Na mpaka sasa ndio maana unaweza kukuta kwamba tayari tuna virutubisho tofauti tofauti. Kwa mfano ukiangalia hii ni Body Mass ambayo hii imekuwa ikisaidia wengi wenye matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya CD4, CD8, matatizo ya sukari, ni ndani ya kirutubisho kimoja. Na hii yote ni tafiti, ni sayansi ambayo hakika nimefika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kujifunza, nimefika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupractice mambo haya. Na ndio maana ukiangalia pia kumekuwa na lugha yetu ya nyumbani ambapo ni Kiswahili, lakini tu si pekee lugha yetu ya nyumbani Kiswahili, tuna lugha pia kimataifa ambayo ni Kiingereza, maana tumekuwa tukisambaza Canada, Marekani, South Africa na baadhi ya sehemu nyinginezo ambazo kuna wateja wetu, na tumekuwa tukipokea email na simu nyingi kwa ajili ya huduma. Ya, na si hivyo tu, kama unavyoona juzi tu ni wazi watu walikuwa wakisumbuliwa sana na mambo ya COVID, ambapo mpaka sasa wanasema si kuna awamu ya ngapi, awamu ya ngapi. Sisi Bliss Point tumeitengeneza mwanzoni mwa 2020, ambapo ndipo ilikuwa imetangazwa habari ya virusi vya corona huko katika mji wa Uchina, ambapo kwa jinsi ilivyo mimi tu baada ya kusikia hizo taarifa nikazifanyia utafiti, ndipo tukaandaa kirutubisho chenye uwezo wa kusaidia kwenye masuala ya mfumo wa upumuaji kama unavyojionea hii Bliss Point, na vivyo hivyo nayo ikiwa na maelezo ya kawaida kwa lugha ya nyumbani, yani lugha ya Kiswahili, lakini hapo hapo ikiwa na maelezo ya Kizungu. Maana kwa bahati nzuri ni kwamba tumekuwa na wateja, au niseme tu kwamba tumekuwa na watu ambao wako sehemu mbalimbali duniani wakihitaji tiba zetu. Na vipo tu virutubisho vingi ambavyo hakika vingine vitaweza kuonekana kwa jinsi ambavyo na muonekano huu unavyoviona. Ya, hivi vyote ni virutubisho vyetu, na kama unavyoona kuna baadhi ya virutubisho vinavyohusika kwa upande wa uzazi, yani afya ya uzazi kwa upande wa kina baba, afya ya uzazi kwa upande wa kina mama. Lakini si hivyo tu, kama unavyoweza kutazama, nadhani hapo nje umejionea wapo watu wanasubiria huduma. Ya, ni nafasi tu kwamba sasa tumeiandaa, lakini kwa jinsi ilivyo wote wanahitaji huduma na inatakiwa tu tufanye kadiri ya uharaka iwezekanavyo waweze kupata huduma na kwa ajili ya kuweza kuondoka. Wapo wengi wanasumbuliwa matatizo ya figo, wanasumbuliwa matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo yanayohusiana na upungufu wa nguvu za kiume kwa upande wa kina baba, ambao kama unaona hii dawa hii ya Life Express, hii Life Express inahusika sana kwa haya masuala ya afya ya uzazi, yani upungufu wa nguvu za kiume, na uzuri ni kwamba tumeifanyia utafiti nafanya vyema pia kwenye matatizo ya prostate. Hii wanasema tezi dume. Na vivyo hivyo hii Female Plus, nayo pia inafanya vizuri kwenye upande wa matatizo ya wanawake, hasa wale ambao mirija imeziba, wakati mwingine kwa wale ambao wanapata shida ya mwasho katika via vya uzazi, wakati mwingine kujikuta unapata changamoto ya kubadilika badilika kwa siku za kike au maumivu makali wakati wa siku za kike, basi haya nayo yanatibiwa vema, na ndio maana unaona hii Female Plus imekuwa ikifanya vema kwa watu wenye wa matatizo ya namna hiyo. Lakini vivyo hivyo inapokuwa imechanganywa Female Plus pamoja na hii kirutubisho cha Diperax ambayo inapatikana hapa Fadhaget, ndio imekuwa ikisaidia wengi, hasa wanaotamani kushika ujauzito wa watoto pacha. Maana wakati mwingine wengi huwa wanasema au haya mapenzi ya Mungu na vitu vya namna hiyo, lakini itoshe leo kusema wazi kwamba Kushika ujauzito ni sifa ya kwanza, lakini kushika ujauzito wa watoto pacha ni jambo ambalo linaweza likaplaniwa na ukafika tukakaa chini mezani tukakuelekeza jinsi na namna ambavyo unaweza ukashika ujauzito wa watoto mapacha, na ni sayansi. Na ninaposema ni sayansi, bahati nzuri mimi nimefanya tiba kwa miaka mingi sana, na huu ni takriban ni mwaka wa 15 nikiwa katika tiba, ikiwa pia nimefanikiwa kufika maabara tatu za kimataifa duniani, ikiwa maabara moja iko pale China katika chuo kikuu cha tiba Zhongfang Red Cross International Hospital, ambapo pia ndipo nimefanya degree yangu ya TCM, ikiwa ni pamoja pia na maabara ya Loma Linda University of Medicinal Plants iliyoko pale California, Marekani, na maabara ya Karolinska University iliyoko Stockholm katika mji wa Sweden. Na hapa nina baadhi ya vitabu wamezoea kuviita encyclopedia, ambazo mara nyingine huwa pia zinatusaidia kwa jinsi ya kuhakikisha basi mtu anaweza kafanya anachokihitaji, maana wengine tunaposema. Na hii encyclopedia ni toleo kutoka Loma Linda University of Medicinal Plants ambayo imeandikwa na huyu Dr. George Paproma, ambayo naye pia amezungumzia Nutrition Guide for Mothers and Kids, ambapo hii nayo kwa wengine ambao mlikuwa labda hamjui kwamba mambo ya uzazi watoto pacha ni sayansi, ni lishe tu. Ndio maana nutrition kama nilivyoelezea ni virutubisho vya msingi na vya muhimu ambavyo vikitumika vyema vinaweza vikakutengenezea afya ya uzazi kwa kadri ya hitaji lako, na si vitu vya kijanja kijanja. Maana bahati nzuri wengine tumefanya majaribio katika sehemu mbalimbali, na ndio maana leo inatosha kueleza wazi kwamba tumefika katika maabara nyingi tofauti tofauti duniani kama unavyoona hapa. Hii ni jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza virutubisho vinavyoweza kusaidia mtu ashike ujauzito wa watoto pacha. Hawa ni watoto pacha, na si tu pekee watoto pacha, ni watoto pacha wanaofanana. Yapo maandalizi ya kufikia hatua hiyo kwa jinsi ya ulaji na unywaji, jinsi ya vitu vitumike, lakini vivyo hivyo yapo maandalizi ya umlezi, kumlea mwanamke ambaye ni mjamzito kwa ajili ya kutengeneza fursa ya baadaye kujitahidi basi wakati utakapofika kipata maelekezo ya kitaalamu aweze kushika ujauzito, na usiwe tu pekee ni ujauzito, uwe ni ujauzito wa watoto pacha. Nilieleza kwa kifupi nikasema kwamba unaweza ukashika ujauzito wa watoto pacha ni pale tu siku 90 au siku 28 kabla ya kushika ujauzito, ambapo hapo katika hilo ndipo huwa tunasema kwamba zipo kanuni 9 zinazozingatiwa. Kanuni hizi 9 zimegawanyika katika makundi matatu, ambao haya makundi matatu ni kanuni 3 kabla ya tendo la ndoa, kanuni 3 wakati wa tendo la ndoa, na kanuni 3 baada ya tendo la ndoa. Kanuni hizo 9 zikitumika vema, ndizo zinaweza kusaidia mwanamke mwenye sifa ya kushika ujauzito angalau wa mtoto mmoja, basi liye yai lake liweze kugawanyika mara mbili ili kuweza kupokea mbegu zaidi ya moja, ambayo ndio inatoa sifa ya kumwezesha kushika ujauzito wa watoto pacha. Lakini vivyo hivyo vipo virutubisho tiba ambavyo tumekuwa tukivitumia kama unavyoona hiki kirutubisho cha Female Plus. Hicho nacho ni moja kati ya virutubisho ambavyo vimekuwa vikisaidia vema kuweza kuhakikisha kinatengeneza yai liweze kugawanyika mara mbili ili kuweza kupokea mbegu zaidi ya moja. Na ndio maana tumekuwa na sifa ya kuwasaidia wanawake kuweza kushika ujauzito wa watoto pacha, na zipo shuhuda nyingi, na si tu pekee shuhuda. Watoto hawa unaowashuhudia ni familia yangu, na wengine walisema wazi kwamba sasa inaweza kawa labda ni kwa sababu umepata mke labda katika familia ambayo labda kwenu kuna mapacha au kwao kuna mapacha. Kwa bahati nzuri ni shuhuda iliyo wazi, mapacha wengi katika familia yangu ni wadogo kuliko mapacha wangu. Hawa mapacha unaoona hapa nimesimama nao, hawa mapacha ni vijana wangu, ndo first born wangu, nadhani 2011 kwa waliofuatilia vipindi vyangu tulipokuwa katika kituo kimoja cha redio, mimi na rafiki yangu Dr. Mwaka, wakati yeye akisema kwamba ana uwezo wa kutibu wanawake tu, maana unajua wakati mwingine kila mtu anasema anachokiweza. Mimi nilieleza ninatibu maradhi yote. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2011, na kwa bahati mbaya sana akawa amekuja na namna ambayo ya kusema yeye sio Mungu na yeye hatibu magonjwa yote, yeye akasema ni mtaalamu wa wanawake tu. Nikaona na mimi nisiondoke hivyo hivyo, nikaeleza uwazi wangu, nikasema mimi si pekee tu ninawatibu wanawake, bali pia naweza kuwasaidia wanawake ili waweze kushika ujauzito wa watoto pacha. Ilikuwa ni kitu kigumu kuelewa, lakini kwa bahati nzuri tuliahidi wasikilizaji, na nakumbuka host wetu alikuwa ni James Tem, Uncle Jimmy, sasa hivi yuko Klaus, naweza kafika ukamuuliza tu kwamba eti kulikuwa na interview ambapo kulifanyika kipindi cha pamoja kati ya Dr. Fadhili na Dr. Mwaka. Atakukumbusha kwa sababu ni kitu ambacho kilifanyika, na hata walipopatikana wale vijana Nadhani ndipo watu walianza kuamini uhalisia. Lakini vivyo hivyo ukiangalia watoto wengine wadogo ni mama tofauti, lakini nao tumewatengeneza na wao wamepatikana mapacha. Hao hakika ambao wamesimama na vijana wangu. Na hapa ni ofisini. Nadhani kwa wale ambao waliona wakati naingia ofisini waliona kabisa hapa ni ofisini, ni tiles za ofisini, si kwamba ni kitu ambacho labda kimetengenezwa au kimefanywa kwa namna moja au nyingine. Ni vitu ambavyo wakati mwingine vipo na vinafanyika na uwezekano huo upo. Na ndio maana nieleze tu labda kwa akina mama ambao wanateseka, hawashiki ujauzito, sio ambaye mirija imeziba, siku za kike zimebadilika, au mtu anahangaika na matatizo ya figo, matatizo ya pressure, matatizo ya kansa. Usihangaike sana, kwa sababu bahati nzuri ni kwamba Fadhaget tuna virutubisho vya hali ya tofauti sana. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba wengine anafika mpaka nchi za nje, wengine wameenda St. Thomas Uingereza, wengine wameenda mpaka India kwa ajili ya tiba, lakini mwisho wa siku wanaambiwa haiwezekani, lakini wakirudi tunawasaidia. Na unaona kama hiki kirutubisho nilicho nacho hapa, hii Fadhaget Breath Point, hii ni moja kati ya tiba ambazo zimeenda sehemu mbalimbali ulimwenguni. Na hata sasa ni juzi tu, siku kabla ya jana, tumeagiza oda yetu ambayo imeenda Canada. Nitawaonyesha pia baadhi ya data au tuseme taarifa za risiti za mizigo ambayo inaenda Canada, Marekani na baadhi ya sehemu mbalimbali duniani. Lakini vivyo hivyo ikiwa imebainika wazi kwamba ina virutubisho vya antiviral, yani wale ambao wanasumbuliwa na virusi, ina virutubisho vya anti-cancer, ina virutubisho vya anti-inflammatory and anti-allergy. Na hiki ni kirutubisho ambacho kimefanya vizuri kwa wengi. Kwa hiyo zaidi ya hapo tu, mtu unapokuwa unateseka na habari za afya, wakati mwingine tunaweza kusema kwamba ni vile unakuwa haujajua ni wapi sehemu sahihi ambayo unaweza ukafika na ukapata tiba. Kwa hiyo kwa namna ilivyo, Fadhaget Mbezi Beach Africana tumekuwa tukihusika na kuratibu magonjwa karibia yote kwa kutumia virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyo sugu. Nadhani hata mheshimiwa mmoja hapa nchini alikuwa ni waziri mkuu, niliwapatia shuhuda yake kwamba alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya figo, figo zimeferi, na kwa bahati mbaya alikuwa tayari ameparalyze, hawezi kutembea. Na wakati mwingine tulipoanza kumpa huduma au nilipoanza kumpatia huduma, alipona kabisa. Mpaka leo tunapozungumza anaishi na ana afya njema kabisa, na alikuwa hata hawezi kuzungumza tena. Kwa hiyo
Tunaweza tukamjua huyo mheshimiwa?
samahani, rudia swali.
Tunaweza tukamjua huyo mheshimiwa?
Huyo mheshimiwa unaweza ukamfahamu, lakini kama unavyofahamu kwamba udaktari ni siri, kwa wewe tutakueleza na utafuatilia taarifa zake, jinsi alivyofika mpaka alifika hapa St. Thomas Uingereza, mpaka ikafika hatua taarifa zake zikawa hazipo tena, kwa sababu alimwambia huwezi kuwa umepona tena, labda wewe rudi nyumbani usubiri kufa. Kwa sababu kwa bahati mbaya sana maradhi mengi ambayo mara nyingi yanashindikana kwenye hospitali kubwa, wengi huhisi kuwa watu wamerogwa na kuanza kuwashauri waingie kwenye maombi na vitu vya namna hiyo. Lakini uzuri ni kwamba Fadhaget, utafiti wetu sio wa kawaida. Alifika, tulipambana naye, ilikuwa ni mwaka 2008 mpaka kufika 2009, alikuwa ni mzima na alikuwa na uwezo wa kutembea na akawa na uwezo pia wa kujisaidia kwa ya kwake, ikiwa ni pamoja na kuzungumza. Na sasa mwanzo alikuwa akiletwa na gari na dereva wake, lakini sasa ikafika hatua akawa anakuja anaendesha mwenyewe. Zipo huduma nyingi tumemfanyia, na ndio maana wakati mwingine unaweza kukuta Fadhaget wengi wanaijua kwamba ni kliniki, si kliniki ndogo, maana imewasaidia wengi tofauti tofauti ambao wamekuwa wakisumbuliwa na maradhi, hasa waliokuwa wamekwisha kukata tamaa. Kwa hiyo mama naye kueleza alikuwa na matatizo ya figo, ikiwa ni figo tu na haja paralyze, labda hana changamoto zingine zingine, tuna virutubisho vizuri kama unavyoona kirutubisho hiki cha Water 60. Hii Water 60 ni kirutubisho tiba kinachofanya vizuri kwenye matatizo yanayohusika na figo, matatizo yanayohusika na afya ya kibofu, lakini vivyo hivyo imekuwa kuhusika vyema kuhamasisha uwiano wa utumikaji au utendaji kazi wa moyo na figo. Kama ijulikanavyo kwamba figo na moyo huwa ni marafiki. Upo mrija unaotoka kwenye figo moja kwa moja kuja kwenye moyo na kutoka kwenye moyo kuja kwenye figo. Katika hizo kitaalamu wanaita renal veins na renal arteries, ambazo ndizo zinazosababisha damu safi inaingia kwenye moyo, damu chafu inatolewa inakuja kwenye figo kusafishwa, na damu safi inaingia, damu chafu inatolewa. Upishano huo wa figo na moyo ndio unaosababisha wakati mwingine ili mtu aweze kujua na dalili za matatizo ya figo, ndipo hapa atakuta kwamba miguu inakufa ganzi, miguu inawaka moto, wakati mwingine miguu inavimba na anapobonyeza linabaki shimo, kama vile uwezavyo kubeza ndizi mbivu. Lakini vivyo hivyo hata mwenye tatizo la pressure au mwenye tatizo la moyo, dalili zinakuwa ni hizo hizo. Ni vile tu kwamba utendaji kazi wa moyo na figo Viko sambamba na vinafanya kazi kwa uwiano ili kuhakikisha basi uzima wa mtu unakuwa katika kiwango thabiti. Kwa hiyo tunapata tu fursa njema kwamba huwezi kutibu figo pekee ikiwa ina shida, lazima ujue zile 5 elements ambazo ni viungo shirikishi. Ikiwa hiki kimeferi kabisa, ni kipi kinaweza ikahusika ili kuweza kubusti na kuhakikisha basi kinarudisha uzima wa kile kingine ili kuweza kuendelea katika utendaji kazi. Kwa tumekuwa na ufanisi huo, na ndio maana wengi wenye matatizo ya figo wamekuwa wakitufikia na wakitupatia shuhuda njema. Kama unavyoona hapa tunazo kompyuta zetu, tuna kompyuta data nyingi tu ambazo kama unavyoona pia tuna faili zetu ambazo hizi faili kama unavyozitazama, kila anayefika huwa na register, kuna namba za faili, ametokea wapi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo data zote zinatunzwa na tunawafuatilia kwa kuwapigia simu, na wengine pia wakija hata kwa shuhuda zao wenyewe. Na ndio maana unaweza ukaona hata kwa jinsi ulivyofika ofisini, unaona baadhi ya wakina mama wamekuja na watoto wao. Wengine hapo si kwamba wamekuja tu kutibiwa, wengine wamekuja kutoa shuhuda zao kwa jinsi ilivyo kwamba walifanikiwa, wameleta majibu yao. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba wakati mwingine sisi tunafanya kitu kinachoonekana, ipo ofisi kama unavyoiona, na si ile kwamba inakuwa tu mtandaoni, nauza dawa za nguvu za kiume, nauza dawa sijui za nini. Hapo mwisho wa siku mtu asipopona hana pa kukukuta. Lakini uzuri ni kwamba Fadhaget ni kitengo cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, ikiwa ni pamoja na wale ambao wameteseka na magonjwa muda mrefu, ikiwa ni pamoja na magonjwa sugu. Bahati nzuri ni kwamba toka siku ambapo Baba Diamond alifika hapa katika kliniki zetu, nakumbuka aliletwa na kuna mama mmoja alikuwa amejitokeza kipindi hicho akiwa anasema kwamba ni binti yake alitokea Uingereza. Baada ya kupokea oda basi akafika hapa. Toka siku hiyo tulikuwa kama marafiki na tumekuwa tukiwasiliana vema, na hata wakati mwingine nikipigiwa na kituo kimoja cha televisheni kilichoko pale Sinza, maeneo ya Sinza Mapambano, nao pia waliniuliza hayo hayo, maana ni moja kati ya watu ambao walikuwa ni watu wa kwanza kutoa hiyo taarifa. Wakaniuliza jinsi ya maendeleo yake, nikamwambia bahati nzuri ni kwamba ninyi ni mmoja kati ya watu ambao mlimuelekeza huyo mama kumwelekeza kliniki Tanzania ambayo inaweza kamudu masuala hayo, na nyinyi ndio mliomleta. Na ndio maana hata siku tu anafika ilitoka kwenye gazeti, Baba Diamond ameenda Fadhaget kutibiwa na vitu vya namna hiyo, na wao pia nikawaeleza, bahati nzuri namba zake mnazo, mpigieni mmuulize maendeleo yake. Nimefuatilia maendeleo yake, anaendelea vizuri, na kwa bahati nzuri ni kwamba kwa kweli tumekuwa sasa ni kama marafiki. Yaani hata tunapokuwa katika namna moja au nyingine tunasalimiana na vitu vya namna hiyo, na mpaka leo itoshe kusema tu kwamba anaendelea vema, labda kama na changamoto zingine si kwa upande tena wa miguu kama ilivyokuwa awali alivyoletwa akiwa amenyanyuliwa. Kwa sasa anatembea na anaendelea vizuri tu katika mfumo wa maisha yake. Fadhaget sisi sio wafanyabiashara. Wakati mwingine wengine wanaposikia kwamba tupo Mbezi Beach Africana wanahisi he, huko sasa mimi nitafika vipi? Lakini itoshe kueleza tu wazi kwamba sisi ni watu wa jamii. Kama unavyofahamu, mimi ni chief, mimi ni mfalme, na tumekuwa tukisimamia na kuwasaidia watu. Endapo unapofika Fadhaget, unapata kadi kwa shilingi 10,000, kumwona daktari ni bure, ushauri ni bure, vipimo vyote huwa ni bure. Na baada ya hapo tukisha baini tatizo ni tatizo gani, limeathiri kwa kiwango gani, hapo ndipo virutubisho tiba vitakavyoandikwa juu ya changamoto ambayo inakusumbua, ndivyo utaweza kuchangia. Na ikumbuke tu wazi, kama nilivyokueleza, sisi sio wafanya biashara, ni watu wa jamii. Chochote kile ambacho kitakuwa kimebainika katika yale ambayo ni changamoto kwa upande wako, basi tuna uwezo wa kutengenezea mfumo ambao pia unaweza ukachukua hata kwa awamu na ukajikuta unaendelea vema. Maana ni kweli wengi wamekuwa wakifika katika kliniki wakitoa malalamiko yao kwamba tumefika sehemu fulani fulani, nao walijinasibu hivyo hivyo, wanahusika na dawa za asili, lakini tumetumia madawa mengi kwa gharama kubwa, lakini hatukufanikiwa. Kwa Fadhaget imekuwa ni tofauti. Kama nilivyokueleza, tumefanya utafiti si pekee ndani ya Tanzania, tumefanya zaidi ya mabara 4, ambapo kama unavyofahamu dunia yote tunayo mabara 7, lakini takriban mabara 4 nimeweza kufika kwa ajili ya tafiti, na imefika takriban nchi 165. Nimekuelezea baadhi ya syllabus ambazo tumekuwa tukitumia kutoka Amerika, zipo syllabus ambazo tumekuwa tukitumia kutoka Uchina, na nimekuwa nikitumia lugha hiyo ya Kichina pamoja na lugha ya Kiingereza kama unavyoona katika vitabu hivyo. Na itoshe tu kueleza watu kwamba Fadhaget tunachokifanya sio kitu cha kujaribu jaribu, ni sayansi imetumika, ni asili imetumika, na vitu vingi tumevifanya kwa uhalisia kwa sababu ni fani yetu. Kama nilivyoeleza, ninayo miaka 15 katika huduma, ninafahamu ninachokifanya. Wewe ambaye unasumbuka na matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya kisukari, matatizo yanayohusiana na afya ya uzazi, aidha pengine una changamoto upande wa nguvu za kiume, mama umeolewa lakini haujafanikiwa kushika ujauzito, Imefika hatua umefika sehemu mbalimbali tofauti tofauti, lakini bado haujaweza kufanikiwa, basi unaweza tu ni kushauri utufikie Fadhaget Mbezi Beach Africana, au pia unaweza ukatupigia katika namba zetu za simu ambazo nadhani mtangazaji kama hatakuwa na hiana ataweza kuziweka. Basi unaweza ukapiga kwenye namba zetu hizo za simu, uliza tu simu. Uzuri ushauri ni bure kama nilivyoelezea, kumwona daktari ni bure ili uweze kusaidiwa. Wapo wengine ambao hata wameanza kuzihisi zile tuziitazo dalili za hatari kiafya, matatizo ya miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, wakati mwingine kujikuta miguu inavimba na unapobonyeza linabaki shimo kama vile uwezavyo kubonyeza ndizi mbivu. Tulieleza wazi kwamba hizo ni moja kati ya dalili ambazo tumeziita ni dalili za hatari kiafya. Maana matokeo ya dalili hizo ni vile tu kwamba kunakuwa kuna changamoto nyingi tofauti tofauti katika mwili, ndizo zinafikia hatua zinasababisha mtu anaanza kujihisi anapata dalili za namna hiyo. Kama nilivyoeleza, tunapatikana hapa Mbezi Beach Africana. Unaweza ukapiga, ushauri ni bure, na ukaelekezwa ili kuweza kuepukana pengine na tatizo ambalo limekusumbua kwa miaka ya kutosha, na ukajikuta unatibiwa kwa kutumia virutubisho tiba vilivyoratibiwa kwa viwango vya kisayansi kwa kutumia hiyo HACCP, Hazard Analysis and Critical Control Point, ambayo ni kiwango cha kimataifa katika utengenezaji wa virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu hasa yale yaliyo sugu. Asanteni. Ikiwa pengine wewe ni mtazamaji mpya, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili kutoka Fadhaget Nutrition Science iliyoko hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Africana.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.